Taarifa kuhusu ushiriki wa Tanzania katika mkutano wa 26 wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Madola, kwa kifupi ya Kiingereza wanaita CHOGM, uliofanyika mjini Kigali, Rwanda kuanzia tarehe 19 hadi 25 Juni mwaka huu 2022. Kwa hiyo ndio tumerejea kutoka Kigali baada ya huo mkutano muhimu sana. Na kama mnavyofahamu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanachama hai wa Jumuiya ya Madola tangu nchi yetu ilipopata uhuru mwaka 1961, na tumeendelea kuwa wanachama hata baada ya muungano mwaka 1964. Kwa hiyo kufuatia wanachama huo, Tanzania imekuwa inanufaika na kushiriki shughuli zote za jumuiya hiyo, na sidhani kama tulishakosa kuhudhuria mkutano wa wakuu wa nchi katika historia ya jumuiya hii. Katika mkutano huu wa 26, ujumbe wa Tanzania uliongozwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, ambaye alimwakilisha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye hakuweza kuhudhuria kutokana na majukumu mengine ya kitaifa. Mkutano huu wa 26 umefanyika baada ya kuahirishwa mara mbili, yaani mwaka 2020 na 2021 kutokana na janga la Uviko 19 ambalo of course linaendelea kuitesa dunia hadi sasa. Kwa hiyo kama ilivyotarajiwa, mojawapo ya mijadala ya mkutano huu ilikuwa ni namna gani dunia na Jumuiya ya Madola itakavyoweza kujikwamua kiuchumi na kijamii kutokana na janga hili. Ndugu wanahabari, watumishi wenzangu, mkutano huu wa 26, nianze kusema kwanza, ulihudhuriwa na wakuu wa serikali kutoka nchi 27 kati ya nchi 54, ambapo wakuu wengine wa serikali wapatao 27 waliwakilishwa. Kwa kifupi ni kwamba nchi wanachama wote wa Jumuiya ya Madola, nchi 54 zilihudhuria katika ngazi mbalimbali. Kwa hiyo mkutano ulifanyika chini ya kauli mbiu ambayo niseme kwa Kiingereza maana kwa Kiswahili inakuwa kama haieleweki vizuri. Kauli mbiu ilikuwa Delivering a Common Future, Connecting, Innovating and Transforming. Connecting, Innovating and Transforming, ambayo hii kauli ilijikita kwenye maeneo makuu ya kipaumbele ya utawala bora, utawala wa sheria na haki za binadamu. Pia ulijikita katika masuala ya vijana, afya, teknolojia na uvumbuzi na uendelevu katika masuala ya uchumi, biashara na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo mtaona kwamba ni maeneo ambayo kwa kweli kwa Tanzania yalikuwa ni maeneo ya vipaumbele yanayolingana kabisa na vipaumbele vya serikali ya awamu ya sita, kitu ambacho kilitusukuma sana kushiriki kwa nguvu katika mkutano huu. Ndugu wanahabari, naomba niwafahamishe pia mkutano huu ulikuwa na matukio mengi ambayo kutokana na muda haitakuwa rahisi kuyaeleza hapa moja baada ya lingine, lakini naomba mnipe tu ruhusa niyataje machache. Moja, huu mkutano ulitanguliwa na mikutano kadhaa iliyohusisha majukwaa ya Jumuiya ya Madola yakiwemo majukwaa ya biashara, wanawake, vijana, asisi na asasi zisizo za Kiswahili, amini zisizo za kiserikali na malaria. Lakini pia mkutano huu ulitanguliwa na kikao na vikao vya mawaziri wa mambo ya nje na mikutano ya pembezoni na mikutano ya uwili, yaani hizi ni bilateral meetings. Naomba nieleze kwanza jukwaa la biashara, na ambayo nilikuwa nasema ilikuwa kivutio kikubwa sana, maanake jukwaa hili mkutano wake uliendelea kwa siku 3, na tulivyoshuhudia ni mkutano ambao ulijaza ukumbi na kufurika Kwa kuonyesha kwamba sasa hivi hata kwenye hii mikutano ambayo ni ya wakuu wa nchi, lakini unaona kwamba attraction kubwa ni biashara. Kwa hiyo ujumbe wa Tanzania kwenye jukwaa la biashara ambalo pamoja na mambo mengine lilijadili fursa za biashara na uwekezaji kwenye Jumuiya ya Madola na bara la Afrika, lijadili pia changamoto mbalimbali zinazokabili sekta hizo ikiwemo of course athari zilizotokana na janga la Uviko 19 na migogoro kati ya mataifa ya Ukraine na Urusi. Katika ujumbe wa Tanzania uliongozwa na Dr. Hashil Twalib Abdalla ambaye ni naibu katibu mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Lakini pia jukwaa hili lilihudhuriwa pia na wajumbe kutoka Kituo cha Uwekezaji Tanzania, yaani TIC, Tanzania Investment Center, lakini pia na Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar, yaani ZIPA, na benki za CRDB, KCB na Chama cha Wakulima wa Maua, yaani Horticulture na mboga mboga na matunda inaitwa TA na CTI, yaani jumuisho la viwanda. Pia ujumbe wa Tanzania ulitumia fursa hiyo kutangaza fursa za uwekezaji na uliwasilisha kwa wawekezaji orodha ya miradi 115 iliyopo katika sekta mbalimbali nchini kwa ajili ya kutafuta wabia kwenye miradi hiyo kwa utaratibu wa public private partnerships. Kwa hiyo kwa kweli tulitumia jukwaa hilo vizuri sana. Sasa baada ya jukwaa la biashara kulikuwa na jukwaa la wanawake, Women Forum. Na ni jukwaa pia ambalo nalo lilikuwa na mvuto mkubwa sana. Na mnajua kwa nini? Maanake kwanza hapo tulipokuwa Rwanda, Rwanda inaongozwa katika idadi ya wanawake viongozi katika bunge, nadhani wana asilimia karibu 63 ambao ni wanawake. Lakini pia ilikuwa mvuto kwa Tanzania kwa kujua kwamba Tanzania pia katika ngazi ya uongozi tunaongoza katika bara la Afrika, hasa kwa kuzingatia kwamba tuna rais ambaye ni mwanamke, lakini pia na viongozi tukiwemo na sisi mawaziri. Kwa hiyo watu wengi sana wataka kusikia kutoka Tanzania. Kwa hiyo katika ujumbe wa Tanzania kwenye jukwaa hilo uliongozwa na Bibi Abeida Rashid Abdalla, naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na mtaona kwamba mawaziri wengine hawakushiriki kutokana na kikao kinachoendelea cha bunge. Kwa hiyo haikuwa rahisi, lakini Bibi Abdalla, Mheshimiwa Bibi Abdalla Abeida kwa kweli aliwakilisha Tanzania vizuri. Katika hayo maazimio kuna mpango kazi. Mpango kazi kila nchi inafanyaje? Kwa mfano katika swala la ardhi tunaondoaje vikwazo? Maanake ukisema mnataka wawekezaji, lakini sheria za ardhi haziruhusu, sio rafiki, kwa hiyo mnafanyaje? Lakini pia katika upande wa vijana imekuwa inasemwa majukwaa yote yanaongelea vijana, tunafanyaje? Kwa hiyo kuna mpango kazi wa kuhakikisha vijana wanashirikishwa. Wanashirikishwa, sisi tumeeleza, lakini hatujafikia kama wenzetu ambao tayari wana benki ya vijana. Sisi tuna benki ya wanawake, lakini hatuna benki, ingawa tunasema kwamba katika benki ya vijana, amini ya wanawake, wanawake wapo wa vijana na wazee. Kwa hiyo nasema sisi tunawachukua. Tumeanzisha benki ya kilimo ambayo tunasema katika benki ya kilimo huko ndio tunataka tuweze kusaidia vijana katika kilimo, kilimo endelevu, lakini kilimo ambacho kinakuwa kina mvuto. Maanake kinachokosekana ni kwamba rasilimali fedha, mtaji. Kwa hiyo kumekuwa na mkakati na mpango kazi ambao kozi sitapitia kila moja, lakini kila nchi inaangalia jinsi gani natokaje hapa baada ya hicho kikao. Kwa hiyo kila eneo lote, kwa mfano ukiangalia communique, wanaita communique, nyinyi tumezoea communique huwa ni ya peji moja mbili. Hii ni communique ya peji 20. Kwa kila eneo linaeleza tunakwendaje, tunatokaje hapa.
Katika suala la ugaidi, sisi tumeeleza kwamba tuna kituo cha kitaifa, lakini tuna kituo cha kikanda. Kwa hiyo Jumuiya ya Madola imejikomiti kuweza kushirikiana na sisi katika kutumia hivi vituo.